Nimeona comment eti unataka kuanzisha kanisa. Mimi kanisa ndio hii Wadada Center, kanisa ndio hii Wanawake Live. Ninaposoma ninajiongezea maarifa ili niweze kufanya kazi hii ninayoifanya kwa kulingana na mfumo na taratibu na kanuni ambazo Mungu ametuwekea. Kwa hiyo sisomi kwa ajili ya kuanzisha kanisa, sina mpango wa kuanzisha kanisa. By the way, kwa tafsiri ninayojua mimi ya kanisa, tayari kanisa ninalo kwa sababu nina Wadada Center, nina Wanawake Live ambayo hii inawahudumia watu, na watu ili waweze kufanikiwa lazima waende katika miongozo, kanuni, taratibu ambazo Mungu wetu ametuwekea. Na mimi kama ndio kiongozi wao, inabidi nipate maarifa, nizidi kujiongezea maarifa ya neno la Mungu, maarifa ya kujua mfumo ambao Mungu ametuwekea ili niweze kuwaongoza waendane na huo mfumo, waweze kuishi maisha yao vizuri. So hiyo ndio sababu nasoma. Nasoma. Najua watu wanafikiria habari ya kanisa kwa sababu wanaona sasa hivi watu wanaibuka kuanzisha makanisa kutokana na kwamba makanisa yamegeuka kuwa biashara. Watu wanafanya vitu vingi vingine vinakuwa kama vya kichawi ili mradi watu wapige hela. No. Mimi kwa huduma ninayoifanya najua kanisani wanaita sadaka. Basi mimi ningesema sadaka zangu ni wale ambao wanahitaji huduma ya wadada wa kazi, wanalipia huduma hiyo, ndio unaweza kusema sadaka. Sisi tunaita ni gharama za huduma, makanisani wanaita sadaka. Kwa hiyo kazi ninayoifanya sio bure, ni kazi ambayo pia watu wanachangia, watu wanalipia, kwa sababu tuna kazi kubwa sana ambayo tunaifanya. Kwa wale ambao wanaona thamani, tunaowatengenezea thamani, wanakuja wanachukua huduma ya wadada. Kwa hiyo malipo wanayotoa kwa wewe ambaye unawaza sadaka, unawaza makanisa kwa sababu unafikiri kwamba watu tunataka tukapige hela kwenye sadaka. Mimi hela yangu ninaipata kwenye kutoa huduma nzuri, huduma ya kuwatrain hao wadada, huduma ya kuhakikisha kwamba wadada wanatambua hii ni kazi kama kazi nyingine, na wanapokwenda makazini wakafanye kazi hizi kwa uaminifu. Hiyo kazi yote ninayoifanya, malipo ndio hayo, kwamba mtu alipie huduma. Na ndio maana nagombana na watu ambao wanataka achukue dada akakae naye miaka 10. Hapana, mimi kwangu utachukua dada mwaka mmoja, ukitaka kuendelea naye unatakiwa urenew mkataba. Na wale ambao sasa, wale mashetani ambao unachukua dada unaenda naye nyumbani kwako, alafu unamwambia au usirudi tena kwa Joyce, hiyo ni dhuluma unafanya. Yani we kanisani unaenda unatoa sadaka kwa ajili ya kukanyaga mafuta, kunywa maji, sio na vitu vingine. Sisi dada yako tunaongea naye, tunamwelekeza, tunahakikisha kwamba anafanya kazi vizuri, anakaa na watoto wako vizuri, anakuja kwenye semina au tunampigia simu, tunaongea nao kwenye simu, maana tuna utaratibu wa kuwapigia simu na nyie mnajua. Hiyo kazi yote tunakufanyia mwaka mzima. Alafu unaogopa kabisa kulipia 150,000 tu. 150,000 tu ya kurenew mkataba unaogopa, lakini shuleni unalipa milioni 10 au milioni 5 kwa mwaka, maana kuna shule nyingi za bure mmeziacha. Watu wanaochukua wadada wa kazi kwetu sio watu ambao wanapeleka watoto wao shule za kata, sio watu ambao wanapeleka watoto wao kwenye hizi shule za bure. Anapeleka mtoto wake aidha ni shule gani, alikuwa analipa milioni 5, milioni 10, lakini kumlipa Wadada Center ada ya mwaka ambayo ni 150,000, it's nothing. Kazi ambayo sisi unapozungumzia habari sijui ni ya kanisa, sisi hilo ndo kanisa letu, kuhakikisha kwamba huyu dada anafanya kazi kwa uaminifu, anafanya kazi vizuri, na asipofanya kazi vizuri tunakubadilishia. Hiyo kazi huioni kama ni kazi eh? Yani actually tena mwaka huu inabidi tuongeze gharama. Mwaka huu tutabadilisha kosti zetu kwa sababu kazi tunayoifanya ni kubwa sana, hii ya kuhakikisha kwamba tunamgroom mtu ambaye atakuja kukaa na tumguide kwa kuhakikisha kwamba anafanya kazi vizuri kwa uaminifu na kwa uadilifu eh? Unaiona ni kazi ndogo. Sasa mimi napangua wale ambao wanaona wanafikiri hii kazi tunayoifanya ni ndogo. Siwataki kwenye huu mradi kabisa. Nataka watu ambao watathamini kwamba Mungu ametupa kipaji na uwezo na zawadi ya kufanya kazi na hao watu ambao wanaenda kuwasaidia kwenye majumba yenu. Nataka watu ambao wanaweza ku acknowledge hicho kitu na kukiona ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo. Mtoto wa watu atoke huko aje hapa, ale, alale, afanyiwe training. Sisi tuendelee kufanya tracking kila mwezi, kupiga simu. Kwanza anapokuja mwezi wa kwanza ni kupiga simu kila wiki, vipi dada anaendeleaje, majukumu anayafanya vizuri kama ulivyotarajia au hakuna, tubadilishe, tunafanyaje? We, alafu hiyo kazi unataka kuiona ni ndogo. Hatuwataki watu ambao hawawezi kuona thamani ya hiyo kazi. Kwa hiyo wale ambao wanafikaga na wadada nawaambia, hey, ukimaliza mkataba nenda kachukua ile dhamana yako, sisi tutaendelea tu huku bwana kimya kimya. Hiyo huo ni ushetani. Alafu unakuja hapa unatuambia nataka dada mwenye hofu ya Mungu, lakini we unafika kule na yule dada unaenda unamgeuza akili, kwa sababu unaona wadada si hawajitambui.
Unaona huyu dada, mimi nitaongea naye tu, nitamrubuni atakubali. Na kweli mmewarubuni wadada wengi sana, wamekubali kutokurudi kuchukua mkataba na kufanya kazi kwa utaratibu wa mkataba. Lakini nataka nikukumbushe tu, kama unaamini kwenye Mungu na wewe unaenda aidha makanisani, unaamini kabisa kwamba Mungu yupo na unatoa sadaka nyingi sana kanisani, nataka nikuambie sadaka hizo za kwako unazotoa kanisani ni bure kama umemchukua dada kwenye kituo hiki na kazi kubwa tunayoifanya, na umeacha kufuata utaratibu wa kurenew mkataba. Unakaa na dada alafu wewe ndio wa kwanza kanisani, kiti cha mbele umekaa na kutoa yale masadaka ya siku hizi yale ya wale wanaotoa milioni waje mbele, wale wanaotoa sijui ngapi waje mbele. Wewe pale ndio unaona unatafuta umaarufu kwa binadamu, lakini kwa Mungu wako anakuona wewe ni mshenzi tu mmoja, kwa sababu watu ambao wamekusaidia, wamekupa mtu ambaye unaishi naye vizuri nyumbani, eti umewatupilia huko tena kwa maneno mabaya kabisa, ya kwa maneno mabaya kabisa, wale hawana lolote, wanatafuta hela tu. Sasa wewe unataka tutafute nini? Wewe hutafuti hela kwenye biashara yako, hutafuti hela kazini kwako, na sisi ndio tunatafuta hela kupitia hapa. Hii ndio kazi yetu ambayo Mungu ametupa. Tuko hapa, tunashinda hapa, tunalala hapa kila siku na hao wafanyakazi ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuomba kazi. Tunawafundisha, tunawaelekeza, tunawapigia simu kila siku. Hiyo sio kazi. Hatuhitaji watu wa hivyo. Hatuhitaji watu ambao wataona hii tunachokifanya sio kazi. Kwa hiyo guys, please, naomba na wale wadada ambao mnakuja hapa, naomba muelewe kabisa kwamba tunataka kufanya kazi na watu waaminifu, waadilifu, kwa sababu hivyo unaposhindwa kuwa mwaminifu kwenye hichi kituo ambacho ndio tumekusaidia, unawezaje kuwa mwaminifu kwa bosi wako? Unawezaje kuwa mwaminifu kazini kwako? Na wewe bosi unamfundisha dada yako uongo. Usirudi kule, nenda kawaambia unachukua dhamana yako, umemaliza, umeshatimiza malengo yako, then wewe utarudi hapa, tutaendelea hivi hivi. Unamfundisha uongo, unamfundisha ushetani, alafu huyo unamwacha na nyumba yako, unamwacha na watoto wako, unamwacha mnaishi, yani kwamba sijui unamuongoza nini sasa? Ni uongozi wa namna gani huo? Yani yeye anakuonaje, anakufikiriaje? So please, nafikiri kwenye hii video tunataka kufanya kazi na watu wachache ambao wadada watakao kuwa waaminifu makazini, wafanye kazi vizuri kule wanakoenda kufanya, lakini pia watambue na wakumbuke hichi kituo kiko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wao. Na kama kituo hiki kimefanya kazi muda mrefu sana, maana yake waliopita wameweza kufanya vizuri, ndio maana wamekikuta. Kuna wengine wengi watakuja ili wakikute, lazima na wewe uwe mwaminifu. Lakini sio hivyo tu, kule unakokwenda kazini, sisi kama kituo hitaji letu ni ili ukatuwakilishe vizuri.